Bwana Yesu asifiwe. Article 21 ukurasa wa 26. E Bwana, utuonyeshe rehema zako wokovu wako. E Bwana, muongoze rais wetu, umpe hekima na haki yako. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu na wateule wako kwa furaha. Katika bonde la giza kuu, koko lako na fimbo yako vyatuliza. Kama miti ilivyo kando kando ya maji, utupe tunda la Roho wako Mtakatifu. Tujaliwe tuwe chumvi ya dunia na kama nuru wa ulimwengu. Utukufu wako ujaze dunia yote kama maji yanavyojaza. Tutapata sala ya siku katika ukurasa Jumapili ya 9 baada ya siku ya utatu. Baba wa milele, katika udhaifu wetu wa kufahamu, mara nyingi tunashindwa kuelewa siri za wokovu. Tunakuomba utuongoze kina cha ufahamu wetu na utujalie nguvu katika makusudio yetu kukutumikia wewe kwa bidii na imani kwa ajili ya utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Sala ya kuomba amani.
Sala ya kuomba amani. E Mungu Baba yetu, ulituumba kwa ajili yako, nasi mioyo yetu haiwezi kutulia hadi itakapokupumzika kwako. Ututangulie tulalapo, utulinde. Tuamkapo tuwe macho pamoja nawe, na tulalapo tupumzike kwa amani. Tunakuomba haya kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliye mfalme wa amani. Amen. Sala ya kuombea msaada.
Sala ya kuombea neema hii ya kwanza, tuombe sote. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza, na tuone katika kila muda wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya kiti cha mfalme, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Twende kipengele cha 26, sala ya kuombea taifa letu. Naomba dada Joyce utuongoze. Page 30.
Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaimarisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu, na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Naomba ndugu yetu Mtongoi aombe ama tuongoze kwa sala ya kuombea kanisa. Ukurasa wa 30, kipengele cha 27.
Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa, wamiminie baraka yako kama umande.
ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima na maombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Amen. Naomba akina mama, ikiwa ni ibada ya talanta, mmoja wetu ajitoa aliyo mbele madhabahuni, mmoja aombee ndoa zetu, mmoja aombee watoto wetu wote wa kike na wa kiume. Mmoja aombee ndoa peke yake, usomee mambo mengine, serikali hapana, ama kanisa hapana, ndoa zetu.
Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala na nyumba zetu Bwana, tawala, tawala, tawala na nyumba zetu Bwana, tawala ewe Bwana. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunachongea mbele zako asubuhi njema kama hii, Mungu wetu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nyumba zetu, ya kina mama wote, kwa hudumu wako katika kanisa hili Mungu wetu. Asante kwa sababu Mungu utabaki kuwa Mungu katika maisha yetu, tukileta nyumba zetu na pamoja na watoto wetu mkononi mwako, pamoja na waume wetu pia Mungu wetu. Tunakuomba utawala maisha yao Mungu wetu, wanapotoka na kurudi, Mungu endelea hata kuwalinda. Asante Kristo, tunakataa mpango ule mwovu shetani ambaye anateka nyara maisha ya watoto wetu hata kutotii katika familia. Tunakuomba Mungu kwa unyenyekevu, simama na familia yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Amen. Mmoja aombea watoto wetu wote wa kike na wa kiume.
Na tuombe. Baba mwenye nguvu tena uishie milele, katika jina la Yesu Kristo ninasimama mbele zako nikisema ni asanti Jehova, sifa na utukufu zikurudie siku hii ya leo, mfalme wa ajabu. Hata napoombea watoto Jehova Nisi, unajua yale ambayo wanapitia wakiwa wachanga Jehova Nisi, na hata wale wamekuwa Jehova Nisi, ni watoto wetu, tena ni ua tena au ni baraka ndani ya nyumba, mfalme wa ajabu. Wazidishie neema yako yote, mfalme wa Yuda. Chochote ambacho kitakuja kinyume na maisha yao yashindwe katika jina la Yesu. Shetani hana nguvu wala mamlaka ndani ya maisha ya watoto wako Jehova Nisi. Uzidi kuwapatia hekima na nguvu itokako mfalme wa ajabu. Uwazidishie neema yako mfalme wa Yuda, tena nuru izidi kung'aa ndani ya maisha yao mfalme wa Yuda. Uwazidishie mafuta yako matakatifu Jehova Nisi, wakikoa kue katika njia zako mfalme wa Yuda, nayo sifa na utukufu tutakurudishia mfalme wa ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Aya, sala ya Kristo Mtakatifu sote. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu kushirikiana, kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja, umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako
utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Utujalie tuijue ukweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zama zijazo, kwa
Kristo Bwana wetu. Amen. Wimbo wa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe 207, 207, wimbo wetu wa kutoa mazao yetu. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma
Panda mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana.
Siku zote
Ni mchana ni nchi ya raha,
Wa wote
Hapo hapo.
pia zote
Naomba fungu la 10 na shukurani waje. Fungu la 10 na shukurani.
yote osha zote Mwokozi akasa.
Waje tu wasimame, wasitoe kwanza.
Tupata wokovu tutampa tukufu mbinguni tumusifu Mwokozi akufa.
Haya, wacheni tu hapo. Haya basi, maneno ninalosoma ni la kwetu sote. Tuone kama tuko waaminifu ama tuko waaminifu kwa njia zote ya sadaka, shukurani na fungu la 10. Kumbukumbu la Torati 28. Itakuwa mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote niwaagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zitawajilia na kukupata ukisikia hizi zote zilizoajilia kwa kupata no, na baraka hizi zote zitawajilia kwa kupata kusikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wako, uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na mifugo yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatoweka kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, katika mambo yako yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Tuombe. Bwana Yesu, hili ni neno lako na la kweli na laaminika. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, unajua mioyo zetu, unajua kutoa kwetu. Baba, tazama, umesema ya kwamba utatubariki tu wakati Mungu tutakuwa waaminifu. Hivyo Baba, tutakapokuwa waaminifu katika fungu la 10, Mungu umeahidi utatubariki. Tutakapokuwa Bwana waaminifu hata katika sadaka zetu na shukurani, Bwana utatubariki. Watoto wako hawa Mungu amekuja mbele ya madhabahu haya, Mungu wa mbinguni, kukutolea ama kuregeshea kile ambacho Mungu kiliocho chako, Mungu uliye juu mbinguni. Penda Bwana kupokea sadaka zao. Penda Bwana kupokea na fungu la 10 pia, Mungu wetu. Hivyo kama vile uisivyo na kama vile Bwana ulivyo mwaminifu, Bwana bariki watu wako. Bariki Baba kazi ya mikono yao. Chochote wagusapo, baraka zako Jehova zionekane. Bwana wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Wabariki mjini Mungu na wabariki mashambani, na Mungu aweze kuitwa barikiwa. Na hayo ndiyo maombi nayoomba Mungu asubuhi, mchana huu wa leo Bwana. Watoto wao wasikose fees, wasikose hata kulipa renti, Mungu uliye juu mbinguni. Wasikose vyakula, wasikose mavazi, hata Bwana watunze na afya tena, Mungu wetu uliye juu mbinguni. Na Bwana uweze kuwazingira na uwepo wako pia, ziwe ni baraka tena Mungu katika maisha yao. Walinde na muovu shetani, walinde na kila aina ya magonjwa, magonjwa ya kusukumiwa, magonjwa ya kiukoo, magonjwa yote ya kipepo. Bwana Yesu walinde. Na wacha Baba waliokutolea Baba sadaka hizi na fungu la 10 na shukurani viweze kuongea hayo yote. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kukuamini. Amen. Anza mkatoa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada.
Nzito, akina mama wamefanya kazi nzuri, naomba tuwapigie makofi. Nasema hivi, maandamano yanaendelea. Lakini kusema maandamano yanaendelea, Wakristo tunaandamana, maandamano yetu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kuandamana kwa kuomba, kwa kuombea taifa hili letu la Kenya. Hatujui ya kesho, lakini taifa hili liko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa hivyo tuendelee kupiga magoti kumlilia Mungu aweze kuleta nini? Suluhu katika taifa letu. Suluhu ama jibu halitatoka kwa Kenya Kwanza wala halitatoka kwa nini, kwa Azimio, isipokuwa tu kama tumetambua siri ya kuomba, Mungu atatupatia jawabu ya taifa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa umbali uliotuleta na uaminifu wako mkuu Mungu, kwa kuwa tulipokualika Mungu ushiriki nasi katika ibada hii. Kwa hakika Bwana umekuwa pamoja nasi, hivyo twakupa sifa, twakupa Mungu wetu na utukufu. Tumefika tamati Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu na tumeanza wiki hii mpya. Umesema katika Zaburi 121 kwamba tuingiapo tutokapo Mungu utatulinda. Na hivyo ndivyo Mungu tunavyoomba Mungu wetu uweze kutulinda tutokapo, uweze kutulinda tena na Mungu wetu tuingiapo. Acha baraka zako za kiungu na baraka zako za kiungu na ulinzi wako wa kiungu Bwana uzingire kila mmoja, na Mungu wa mbinguni tutakushukuru. Hiyo ni wiki ya baraka kwa kila mmoja, na hiyo ni wiki ambayo tena Bwana utaenda mbele zetu ukitawanya kila giza, na Mungu wa mbinguni tutakushukuru Bwana. Asante kwa kila mmoja kufanikisha ibada hii. Asante kwa kina mama kuwa ni watu wa ajabu. Asante kwa wanaume. Asante Mungu kwa watoto. Asante kwa vijana. Ninachoomba Bwana Mungu uliye juu mbinguni, mawazo tulio nayo Mungu kama wanadamu Baba, kwa sababu Mungu ya kanisa lako Mungu endelea kuyapatia kibali mbele zako. Mungu endelea kuyapiga muhuri mwenyewe, na mwishowe Mungu tuweze kukuona wewe Mungu wetu uliye juu mbinguni. E Bwana, bariki kanisa lako hili. E Bwana, litetee. E Bwana, lipiganie. Na e Bwana, lisimamie mwenyewe, kwa kuwa wewe ni Mungu. Nasi Baba tutakushukuru sana majira haya tena Bwana. Tunaomba kwa sababu ya mchungaji wetu Reverend Gloria Bwana, akiwa sehemu za Bondo na akianza safari yake tena Mungu ya kurudi katika maeneo haya. Bwana Yesu, kama vile ulikowapeleka, wacha tena Mungu ukawaregeshe mwenyewe, Mungu akiwa salama. Bwana watangulie katika barabara, gari wanalolitumia Bwana Yesu litakase na lifiche damuni mwako, na atakapofika salama salimini, Baba, sifa na utukufu Mungu wetu utaendelea kukurudia wewe. Mungu wetu tunakuhimidi, twalibariki jina lako. Hivyo Bwana, kwa kuwa mmesema ya kwamba lolote tuliombalo katika jina la mwanao utatufanyia. Tuko na imani Mungu umetutendea. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Na sasa baraka za Mungu Baba mwenye enzi, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe kwenu na zikae nanyi daima.